One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic Dudu kama Dijo. Hapa tupo kwenye harakati za kugawa haliko kwa sherehe uzinduzi ambayo itafanyika mwezi wa 11 tarehe 1 2025, itaanza majira saa 7 kamili. Saa za kuisha ndo bado haijatabirika. Bwana usikose, na haliko zimeshatoka zipo ready cause tuko kwenye harakati za kugawa. Kwenye sikilizo ya Yes TV kuna Kevo Mr Content. Tunakuja kupigana mastori kama mambo vipi?
Fresh inakuaje?
Poa kama kaa.
Kama kawa mwanangu.
Unasemaje?
Yako poa.
Si labda unaonaje aliko zetu hizi?
Aliko nimeipokea. Kwanza niseme kwanza asante. Ya One Day Yes, kwanza niseme asante kwa sababu nafikiri media ni watu wa matukio. Nafikiri hata kipindi kile ambacho nifanya tukio langu la kuzindua TV yangu na kuzindua pia content ambayo inaitwa Mr. Right. Pia nilisema mle nikasema kwamba media ni watu wa matukio. Kwa sababu inabidi tuheshimu media na ndo kama hivi. Yeah. Niseme kwanza aliko yenyewe ndo hii hapa. Nimeipokea na niseme sana.
VIP zaidi.
Kwanza hizi aliko hapa kwa nitaka kushangaa kwamba nikafika kwamba ni ya Wasafi TV. Yani naipokea mwenyewe nashindwa kuelewa kama inatoka wapi.
Ni hatari sana.
Kweli, hongereni sana.
Na labda tuingie kwenye kazi ambayo umetoka kuifanya, ama tuseme kama ilikuwa ni uzinduzi ambao umetoka kufanyika hapa nyuma. Tungetamani kujua ulipitia changamoto ipi mpaka mkafanikisha.
Katika uzinduzi au tuseme katika event yote ile ambayo mtu anaweza kaiandaa. The first kwanza cha kwanza ni gani maandalizi. Unaweza kuwa na content kubwa ama tukio kubwa la useti kwamba uzindue msanii, utambulishe kundi au vitu vyako kuviweka public. Lakini kama hujaifanyia maandalizi makubwa huwezi ikawa kubwa. Ile pale kitu ambacho kilisumbuaga akili kwanza ilikuwa ni kadi. Alafu cha pili ilikuwa ni kupata ukumbi wa center. Maana nafikiri sisi ndo tulikuja kuifungua. Maana ilifungua toka mwezi wa 10 na toka kali kwa mwezi wa 11. Wakafanya genge sijui genge nini bembe girl sijui ka nini pale. Alafu sisi tukaja kuifanya tena baada ya kufunguliwa. Yani wana ndo walikuwa matatizo mawili ambayo niliyapitia ili kuweza kufikisha ile swala pale. Ya kikubwa.
Labda tuende upande wa Mr. Right, labda kwenye kuandaa content kama Mr. Right ni changamoto zipi ambazo ulipitia tu pale kwenye Mr. Right kuifanya iwe nzuri na ionekane mbele za watu?
Kwenye Mr. Right sitozungumzia sana kwa sababu nafikiri Mr. Right inamhusu Kevo na inahusu timu nzima ya Drama TV. Kwenye Mr. Right kwanza the first ilikuwa ni kuongea na wenye content yao. Maana unajua ile content sio ya kwetu na haijawahi kufanyika hapa. Kwa cha kwanza ilikuwa ni kuomba kibali cha kuifanya kwa sababu waga kuna maripoti. Yaani unaweza ukafanya mfano kama mimi nimeanzisha Mr. Right. Alafu wewe One Day Yes ukaja kuifanya. Lazima nitaenda kuripoti kwenye makao makuu ikiwa kama na kibali cha hapa, sema mpaka mbini hatuna vibali. Ila kama tuna kibali na kwenda kule bana, kuna mtu ameiba content yangu moja mbili tatu na naweza unaweza ukalipa fidia ya kile ambacho ulikifanya. Kwa hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza, tukaenda huko kwenda kuomba kibali na kuweza kuongea nao ili waturuhusu kuweza kuleta content yetu hapa. Na cha pili ilikuwa ni kuandaa mazingira ya Mr. Right. Maana Mr. Right ina gharama kuzidi Pop the Balloon sana, yani kuandaa vile viti, Red Love sijui nini yale, yani mazingira yani mna muonekano ufanane na Mr. Right. Ya ndio ilikuwa kitu ambacho kigumu.
Yeah, na labda tukiangalia nyinyi ndio ambao mmetangulia kufanya kazi ama kuzindua TV ya drama, labda tungetamani ushauri kidogo kwa C One Day Yes ambayo tunakwenda kufanya sherehe yetu hivi soon.
Cha kwanza niwape kwanza hongera kwa sababu TV nyingi zikianzaga camp waga wanajibezi na mambo mawili makubwa, na kila bosi waga ana support hichi kitu kwamba mechi yani ligi kuanzisha hizi vya mipira na award. Lakini ukiona TV imeanza na mambo ya kitofauti kama Mr. Right, kama uzinduzi ambao mnakwenda kufanya, nafikiri mengi makubwa yatakuja. Yaani kuhusu hivi vitu hapo ni vitu ambavyo vinaga vya kitofauti. Na ukiona watu wameanza hivyo ujue kwanza watu wana malengo na kitu chao. Ya kwa sababu hutaki kufuata mle mle, na kingine ni kwamba tu wabunifu. Ya kuna jamaa yenu fulani ambaye anaitwa Saki wa pale kwenu, nishai kumwambia zaidi sana hichi kitu. Ni kwamba inabidi tuwe wabunifu kwa sababu wewe uwezekani wewe unafanya na Nyagomeni afu mimi nikaja kufanya na Nyagomeni tena. Afu maswali yanakuwa yale yale. Ikiwa kama mimi ndo viewers wenu ama view wenu, nikija kuangalia kwenu siwezi nikatamani kwenda kuangalia Drama TV. Alafu nikakuta title ni moja, cover ni moja. Kwa hiyo inabidi kwanza tuwe wabunifu ya wa content mbalimbali, na kingine inabidi tuwe tuna kidogo hao wasanii Tusiwe tunajibezi nao sana. Yeah. So kwamba eti na wakashfu au na watusi ndugu zangu, lakini ndio hivyo. Msanii ni matukio. Msanii kama ana matukio simfuate. Sawa. Ni sasa na vile kwenda kuzalisha tu TV yako na itaenda mbele. Kwa kikubwa tu ni upambanaji na kuwa wabunifu.
Yes.
Yeah, na content creator.
Yes.
Yeah, na content creator.
Yeah, na labda tulije upande wa sherehe yetu ya One Day Yes inayoandaliwa mwezi wa 11 tarehe 1 2025, na labda ni kitu gani ambacho ungetamani kiwe kwenye party siku hiyo? Kitu ambacho unaona hiki hapa ikiwemo nitakuwa na raha, nita enjoy kabisa, nitaburudika upande wako.
Ni kweli, unajua kila mtu waga na mtazamo wake, na unaponipa kadi na kwa najua kwamba kule nitaenda kukuta kitu fulani ama nakuwa nategemea nitakuta kitu fulani, alafu nisipokikuta na kwa kidogo kama vile naona kama vile wameharibu sherehe nzima, wakati kuna mwingine amekuta kitu pale ambacho kipo sawa na amekiona. Kikubwa kwanza ni kushirikisha sanaa nzima. Ya maana kuna wengine utakuta kadi zinagawiwa kwa wale watu ambao unawafahamu wewe, utakuta na ndugu yangu fulani na mtu fulani ambao waga ni dem fulani, photo model stylish ama ambaye yupo hivi. Kwa unajikuta unakuwa unafanya kadi kwa mjuano. Hapa inabidi kwanza uangalie Black Star. Yaani uangalie kwanza watu ambao kwenye brand ni wapi, sanaa nimeacha wangapi na nipo na wangapi. Ni vitu unatakiwa kwanza uzingatie ili sherehe yako iwe bora. Kwa sababu sherehe yako ikiwa na master, kila mtu atapromote kwa njia yake. Hicho kitu cha kwanza kinasaidia promotion ya sherehe na promotion ya tukio lako kwa ujumla. Ya, kwa inabidi kwanza ualike master wengi. Ndio kikubwa. Au vyakula sijui na nini hivyo ni mambo mengine sijui mlivyojipanga. Yeah.
Yes, vitu vya kawaida sana.
Ni vitu vya kawaida.
Yes, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes, nyuma kamera ni Sake. Bwana, hapa nilikuwa na Kevo Mr Contact na nimefanikiwa kupiga nao story, ameongea mengi mazuri na mengi ya furahisha. Kama hujasubscribe channel yangu bwana, fanya kusubscribe, kuna comment, tukumetisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.